Lakini hapa pembeni yangu nina captain ambaye yeye leo amejinyakulia hatua ya kwenda nusu fainali.
Kwa jina naitwa Abdalla Salum Mponda, ni kapteni wa Ruhokwe Stars. Kikweli tunashukuru Mwenyezi Mungu, mchezo ulikuwa mgumu, lakini tunashukuru Allah, tumepambana kwa kila hali na mali, basi tumetoka na ushindi. Kwa hiyo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa ushindi huu.
Labda unawaambiaje sasa mashabiki wenu katika hatua inayofuata ya nusu fainali?
Washabiki wetu naomba tu wasikate tamaa, waendelee kuja na endelee kutoa michango timu yao, tuendelee kujitahidi kupambana na tuendelee kupambana kisha tunafika nusu fainali, hakika Mwenyezi Mungu akitujalia.
Basi mimi niwatakie kila la heri, tukutane tena nusu fainali.
Basi inshallah. Haya, asante.
Mechi ilikuwa ni nzuri sana, sawa. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji pia nipate neno moja kwa kocha au msemaji yoyote wa timu. Nadhani wewe ndio msemaji mwenyewe.
Ndio mimi msemaji.
Unaiongeleaje timu yako kwa leo kuchukua ushindi huu?
Kwanza la heri kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mechi kuisha salama na kuchukua hii pointi 3. Si ndio? Yeah. Tunashukuru kwa kufika nusu finali. Yaani nina furaha sana kumfunga Mbuga.
Sawa. Unatuahidi tunaweza tukachukua kombe?
Hii kombe yani uhakika.
Basi sawa.
100%.
Mimi nikutakia la heri.
Haya. Asante.
Mtazamaji wa Yetu TV, tuko hapa live Ruhokwe uwanjani. Tulikuwa tunaangalia mechi kali kati ya Mbuga FC na Ruhokwe Stars, ambapo Ruhokwe Stars leo wamechukua pointi 3 na kuingia katika nusu fainali. Kwa muda mwingine tutaonana kesho.